Najua kizazi hiki wengi wetu hatuamini katika mapenzi ya kweli. Hatuamini kabisa kwenye mapenzi ya kweli. Hatuamini kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa leo nataka nikuambie kitu ambacho utajifunza kuhusiana na mapenzi ya kweli. True love, mapenzi ya kweli. Amini kwamba mapenzi bado yapo. Kaa ukijua true love still existing. Mfano huu hapa. Ukiangalia picha hapo juu kwa makini utamwona mdada ambaye amegeukia, of course amegeukia nyuma, huwezi ukamwona sura, lakini amevaa jezi ambayo imeandikwa Duchu. Sijui kama mtazamaji unaona vizuri jezi ambayo imeandikwa Duchu. Sasa huyu bidada anaitwa Chiwa Outlook, ni mfanyabiashara wa mavazi ya kike, mwanamitindo na ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Huyu ana mahusiano ya dhati kabisa na mwanamichezo ambaye ametambulishwa hivi karibuni na Simba Sports Club, David Kameta. Wengi wanapenda kumuita Duchu. Kwa hiyo amevaa jezi ambayo ina jina la mpenzi wake. Ukiangalia picha hii ya pili inaonyesha ukurasa rasmi wa David Kameta. Of course hapo imeandikwa official account of David Kameta. Anapenda kujiita bwana mdogo. Of course ni Duchu kesi hapo _17. Kwenye profile picha yake nadhani ameweka jezi ya Manchester United ikiwa na jina ambalo linasomekwa Chiwa. Kwa hiyo Duchu kamweka mpenzi wake, kaweka jina la mpenzi wake profile ya Instagram yake, wakati mpenzi wake na mara nyingi anavaa sana jezi ambazo zina jina la Duchu. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna hii kuna mapenzi fulani ambayo unaona hawa ndugu zetu wawili wanayo, tena sio mapenzi ya kawaida, ni true love. Sasa baada ya David Kameta Duchu kutambulishwa tena pale Simba Sports Club baada ya kutolewa kwenye kikosi kwa misimu kadhaa iliyopita, bidada Chiwa akaposti picha kupitia Instagram account yake ambapo amevalia jezi ya Simba. Nyuma ya jezi imeandikwa Duchu, manake nyuma ya jezi imeandikwa jina la mpenzi wake ambaye ni Duchu. Kisha akaambatanisha caption ambayo ni wazi kabisa inaelezea hisia za mapenzi yake kwa Duchu. Bidada akaanza kwa kukoti mstari kutoka kwenye maandiko. Baada ya hapo akaandika, I had a dream. I even wrote your name in my jersey and we were in another team, my God. This level of faith was not normal. I trusted you. I pushed you to believe in yourself and every move in your life. Look at you now. I'm happy for you. God has answered my prayers. I wish you all the best, my champion. Akamtagi pale, akaandika, akamtagi mzee mzima Duchu, kisha akaandika I love you, akamalizia na kopa. Sasa kwenye comment section pale Duchu naye akaja na kueleza hisia zake, akasema, pale nilipohisi nashindwa ulinipa nguvu na kujiamini na kunisii naweza. Asante kwa kuniamini na kuamini ndoto zangu, na asante kwa kuweza kuishi kwenye kile ninachoamini naweza. You are the single most incredible person I know.
I am so lucky and grateful to have you in my life. Pia akamalizia kwa kumtagi Chiwa Outlook, Chiwa Outlook, makopakopa mengi na emoji ka asante. Halafu Chiwa huyo mpenzi wake sasa akaja pale kwenye ile comment ya Duchu akamalizia kwa kusema we got this baby, then akaweka kopa. Mpaka hapa nadhani utakuwa umeona true love still existing, mapenzi ya kweli bado yapo. Sasa si mara ya kwanza kwa couple hii kupostiana, kufanya vitu kama hivyo. Wamekuwa wakifanya hivi mara kwa mara. Tumeona mara kadhaa David Kameta Duchu akivaa jezi ambayo mgongoni imeandikwa jina la mpenzi wake ambaye anaitwa Chiwa. Tumeona Chiwa mwenyewe mara kadhaa akivaa jezi ambayo mgongoni imeandikwa jina la mpenzi wake ambaye ni Duchu. Kwa hiyo si mara moja, si mara mbili, ni kawaida yao na they are very straight, wako wamenyoka sana, hawafichifichi mambo, wako very open. Tukirejea nyuma kidogo, Duchu ashaiposti huyu mpenzi wake ambaye ni Chiwa, akaposti picha hii halafu akaandika yafuatayo, yalisomekwa hivi: You deserve all things in life for your life, kindness and affection. I just don't know the best way to tell you how you make me feel. Akaweka nukta hapo akasema happy birthday to you my love, blessing follow you always. Baada ya hapo akaandika akamtag Chiwa Outlook, Chiwa Outlook, makopa na vikufuli. Akamalizia tena kwa kumtag Chiwa Outlook, makopa na vikufuli. Kwa mwenendo huu ambao wapo nao hawa mastaa hawa wawili, ikiwa mmoja ni mfanyabiashara pamoja na mwanamitindo na mwanasoka huyu David Kameta pia naye ni mfanyabiashara, of course ana duka la nguo, kwa hiyo ni mtu ambaye yupo kwenye biashara. Lakini kikubwa hapa ambacho nilipanga kukwambia ni kuhusiana na nguvu ya mapenzi, nguvu ya mapenzi katika kazi. Kama unaona girlfriend wa ndugu yetu Duchu alikuwa anamuombea sana, kwa hiyo alikuwa anamuombea pengine mema, pengine alikuwa anamuombea mafanikio zaidi na kitu kama hicho. Kwa hiyo mafanikio haya nyuma yake kuna mwanamke. Mwanamke mwenyewe ndiye huyo girlfriend wake ambaye alikuwa naye muda wote. Sawa, tumeona, tumeshuhudia na kwa kifupi upande wangu naweza nikasema ni jambo la kumpongeza ndugu yetu Duchu kwa kuwa na girlfriend ambaye anamsapoti, lakini cha kuwakumbusha tu mapenzi ya kweli bado yapo. Bye bye, mpaka wakati mwingine.